Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni ripota wako wa nguvu Machupa TZA. Mbunge wa jimbo la Ulanga ameahidi kutoa zawadi nono kwa mshindi wa ligi ya mbunge ijulikanayo kama Salim Almasi Cup ambayo rasmi imezinduliwa mapema wikendi hii, na amesema mshindi wa kwanza atapata ng'ombe, jezi pamoja na mpira, na mshindi wa pili atapata zawadi nono kama ambavyo ataendelea kujipanga. Salim Almasi awali aligawa jezi kwa timu takriban 218 ambazo zitashiriki ligi hiyo. Kwa upande wa netball pia ameahidi zawadi nono, lakini pia amesema atatoa zawadi kwa upande wa wachezaji bora, waamuzi bora pamoja na viongozi bora ambao watakuwa na nidhamu kwenye ligi hiyo. Ligi hiyo inatarajiwa kuchezwa kwa takriban miezi 4 kutokana na timu kuwa nyingi na kuvunja rekodi, kwani hakujawahi kutokea ligi yenye timu nyingi kiasi hicho.
Zawadi ya kwanza, mshindi wa kwanza atapata ng'ombe watatu pamoja na mpira na jezi tena, japo ameshapata mpira na jezi. Mshindi wa pili atapata ng'ombe wawili pamoja na mpira na jezi, na mshindi wa tatu atapata ng'ombe mmoja pamoja na mpira na jezi, ambayo hiyo ni kwa upande wa football. Lakini kwa upande wa netball tutahakikisha kutakuwa na mshindi wa kwanza na wa pili. Mshindi wa kwanza atapata ng'ombe wawili, mpira na jezi, na mshindi wa pili atapata ng'ombe mmoja na mpira na jezi. Kwa hiyo mimi niwatakie mashindano mema. Walikuwa wamejipanga, tutakuwa pia na mchezaji bora, tutakuwa na golikipa bora, tutakuwa na referee bora, na wenyewe pia watakuwa na zawadi za kupata. Na mashindano haya yatakuwa endelevu, ni ya kila mwaka mpaka tuhakikishe na sisi Ulanga tumeingia kwenye ramani ya michezo. Lakini nimejitahidi kwa 90% timu zote zimepata vifaa vya michezo, na naamini ligi itaenda vizuri. Na sasa hivi tuna waamuzi wengi wa kutosha, kama mnavyoona walimu wamekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanafunzi wetu, kwa marefari wetu, na tunaamini kwamba ligi itaenda vizuri. Na leo nimefungua ligi hii rasmi kabisa, na tunatarajia ligi hii itaenda muda mrefu, kwa sababu tunaanza kwenye ligi kuanzia kwenye kata, tutaenda tarafa na mwisho tutamalizia kwenye wilaya kwa ujumla.
Sisi wahitimu wa mafunzo ya uamuzi wa mpira wa miguu tuna mapendekezo yafuatayo ili kuboresha elimu ya uamuzi tuliyopata. Mosi, tunaomba kupatiwa mtihani unaotoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF unaofanyika Agosti kila mwaka ili tukishafuzu tupate vyeti na kutambulika na shirikisho hilo.
Katika swala jingine tumefurahi sana kwa sababu tumepata waamuzi mabinti, kwani katika ligi zetu Tanzania bado tuna ligi ya wanawake. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo zuri sana, tumepata waamuzi karibu 15 wa kike kutoka katika shule za sekondari.
Kwa Mheshimiwa mbunge aliliahidi hili kwamba watu watacheza mpaka waseme basi, kwa sababu shida kubwa ilikuwa ni vifaa vya michezo, lakini pia na mashindano ambayo yanaweza watu, kwa sababu unaweza ukawanunulia watu jezi wakaenda kulala ndani. Kwa hiyo yeye amenunua vifaa vya michezo, lakini pia ameanzisha pia na competition.